Mabadiliko ya tabia nchi ni suala mtambuka ambalo limewapelekea taasisi binafsi kutoa elimu kwa wale wenye fani yao ya kuwafikia jamii kwa kuwapa habari pale walipo. Elimu hiyo wanayopewa wabobezi wa kutoa habari ni kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na hali ya hewa, ili kuweza kuwapa elimu jamii kuhusiana na kujikinga kwa yale yanayotokana na athari zake ambazo zinaweza kukingika. Taasisi inajihusisha na mabadiliko ya tabia nchi CAN Tanzania imeamua kutoa mafunzo ya siku 4 kwa waandishi habari kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na hali ya hewa. Akizungumza na waandishi habari katika semina ya ufunguzi wa mafunzo ya mabadiliko ya tabia nchi kwa waandishi wa habari, mafunzo ambayo yamefanyika katika afisi za CAN Tanzania Mbezi Juu jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi wa CAN Tanzania Dr. Sixbert Mwanga anaelezea sababu ya CAN Tanzania kutoa mafunzo kwa waandishi habari.
Sababu kubwa ya kuwa na mafunzo haya kwa waandishi wa habari, kwanza tunatambua mchango wa waandishi wa habari katika kufikisha taarifa mbalimbali kwa wahusika mbalimbali, tena kwa nyakati mbalimbali. Kwa hiyo tumeamua kuwa nao kwanza kukumbushana na kuonyeshana ni kwa jinsi gani mabadiliko ya tabia nchi yameendelea kuathiri dunia, lakini cha msingi zaidi jamii ndogo ndogo za chini za hapa kwetu. Kwa hiyo tunataka tuwe nao ili tujadili, tujulishane sera, tuone mikakati ambayo imeshapangwa na serikali, lakini pia kujaribu kuangalia pia au wananchi wa chini na wenyewe wanafanya nini, na ni kwa jinsi gani nguvu ya pamoja sasa inaweza kutumika ili kuimarisha ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunachowataka kwanza ni kutumia kalamu zao kuhakikisha wanaingiza hayo masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kwenye makala zao na vyombo vyao vya habari. Hiyo ni moja. Lakini cha pili, kwa mfano sasa hivi unakuja uchaguzi mwakani, ni kwa jinsi gani vyama sasa wanaweza kuvishawishi na kuongea na vyama ili vihusishe masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kwenye ilani zao za uchaguzi. Hiyo ni la msingi pia. Na kuna mikakati mbalimbali ambayo inaendelea kufanyiwa marekebisho au kwa updated. Pia tunataka tuone mchango wa waandishi wa habari kuanzia kwenye kudesign ile document nzima na kufanya ufuatiliaji, utekelezaji na kuripoti pia, kuona nchi imefika wapi na ni wapi tulikwama, na kuhakikisha kuna inatuhold pia, mnatuhold sisi accountable ili tuweze kudeliver.
Akizungumzia kuhusiana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi katika mikakati, mkurugenzi Dr. Mwanga anasema.
Changamoto zimekuwepo pamoja na mikakati. Kwanza mikakati mingi haitekelezwi kwa nyakati na kwa spidi inayotakiwa. Kwa hiyo tunadhani tukiwa na waandishi wa habari wataendelea kuwakumbusha wananchi na nini. Lakini pia kwenye kuhimili mabadiliko ya tabia ya nchi kuna vitu viwili. Unaweza ukahimili vibaya, tunazita maladaptation. Yaani ukaleta technology ambayo ingeweza kwamba ukiona inasaidia kumbe ikiwa inaharibu. Kwa hiyo waandishi wa habari wakiiona watairipoti na kuhakikisha maeneo mengine hawaitumii hiyo teknolojia iliyokuwa mbaya. Iliyokuwa nzuri wataionyesha. Kwa kama teknolojia nzuri ilikuwa imefanya vizuri, labda tuseme imefanya vizuri Tanga, labda unaweza ukakuta na Pemba wanaweza kaitumia ikafanya kazi vizuri wakiwa wameicustomize. Kwa hiyo tulidhani tukiwa tumefanya hivyo watu watajifunza kutoka kwa wengine, watasoma makala, wataangalia kwenye TV na kama wataweza watawatembelea pia.
Mkombozi Johannes Mbekenga ni afisa wa CAN Tanzania, anaelezea jinsi gani mafunzo hayo yalivyoandaliwa kwa waandishi habari.
Tumeandaa mafunzo ya kwa waandishi wa habari ili kusaidia kusambaza taarifa ambazo zina lugha sahihi kwa watumiaji. Watumiaji wetu ambao tunategemea ni wavuvi, wakulima pamoja na wafugaji. Okay. TMA huwa inatoa taarifa hizi za utabiri wa hali ya hewa kwa lugha ya kisayansi na ni kwa lugha fupi, lakini lugha ile wanategemea kwamba isambae nchi nzima ya Tanzania. Sasa baada ya kuona kwamba wakulima wetu, wafugaji pamoja na wavuvi wanapata tatizo, tukaona tutafute mawakala wetu wa kusambaza taarifa ambazo zimerahisishwa.
Tayari tumeshatengeneza andiko ambalo linasaidia hawa mawakala wetu kuwawezesha kurahisisha zile taarifa za Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Sasa kwenye ngazi ya kijiji tunao makundi mbalimbali, tumeunda vikundi mbalimbali. Hivyo vituwezeshe kupata uhalisia ulioko pale kijijini au kwenye na vitongoji vyao. Taarifa zao wanazotupa, wanazituma kila mwezi, zinatusaidia sisi kupata uhalisia kwenye vijiji vya miradi. Tukipata waandishi wa habari kwenye redio ambazo ni za vijijini au za wilaya au za mkoa, zinatusaidia kusambaza taarifa hizi kwenye vijiji ambavyo sio vya mradi. Kwa sababu waandishi wa habari tumeita kwa ajili ya hilo swala, kwamba kwenye vijiji ambavyo hatuko kwenye ambavyo viko kwenye mradi wetu, nyie pamoja na vyombo vyenu vya habari viweze kutusaidia kufikisha taarifa hizi ambazo zimerahisishwa ziweze kuwafikia na walaji wengine ambao hatuko kwenye mradi, kwenye vijiji vyenu.
Wakitoa mada kuhusiana na kupunguza matumizi ya nishati, Messi Matimbwi, afisa kutoka TAREA, pamoja na mchambuzi wa hali ya hewa na msimamizi wa huduma za hali ya hewa kwa jamii Joyce Makwata, wakatoa elimu hii.
Leo nimepata fursa ya kuwafundisha waandishi wa habari teknolojia ambazo zikitumika zinaweza kusaidia kubadili mwendo wa mabadiliko ya tabia nchi. Ninacho washauri waandishi wa habari ni kwamba mafunzo yote yaliyotolewa leo kuhusu hizi nishati jadidifu, itakuwa ni vyema sana kupeleka ujumbe huu kwa wananchi. Zaidi ya teknolojia jadidifu, nimewaeleza pia ni namna gani ya kutumia nishati kwa njia sahihi, na hii itasaidia kupunguza gharama za matumizi ya nishati kwa kaya moja moja, lakini pia kupunguza mahitaji ya vyanzo vya nishati kuzalisha nishati ya umeme ambavyo vinaleta uchafuzi wa mazingira. Ya nishati jadidifu ni nishati zile ambazo tunazalisha kutoka vyanzo ambavyo kwa kawaida vinaweza kurejeshwa kwa muda mfupi, lakini pia vinavyotumika tuhakikishe kwamba havileti uchafuzi wa mazingira. Mfano wa teknolojia hizi ni kama umeme nuru, maanguko ya maji, nguvu ya upepo na tungamo taka.
Kama Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania tunapambana kwa namna tofauti kuhakikisha kwamba mabadiliko ya tabia nchi au hali ya hewa kwa ujumla ya athari zake zinakuwa ni zinachukuliwa hatua kwa haraka. Na kama Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, tunajua kwamba taarifa za hali ya hewa ni muhimu na zinasaidia katika nyanja mbalimbali. Kama taasisi ya Mamlaka ya Hali ya Hewa tumejikita zaidi kuhakikisha kwamba taarifa za hali ya hewa hususan za utafiti ambazo Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imekuwa ikijikita nazo zinafanyika kwa ufasaha, lakini pia kuhakikisha taarifa hizi zinatumika katika kufanya mipango, lakini pia inasaidia serikali katika kutunga sera ambazo zitaboresha zitatoa mwongozo, lakini pia zitaboresha mambo mbalimbali au athari mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Tunajua kuna swala zima la ongezeko la joto, lakini kwa kupitia tafiti ambazo zinafanywa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania tumekuwa tukichangia pia katika taarifa mbalimbali ikiwemo za kutoa tunasema ile climate status of Tanzania, hali ya hewa kwa Tanzania katika kila mwaka. Na hii taarifa zinasaidia pia katika majukwaa mbalimbali katika kutoa elimu na kuelimisha umma na jamii kwa ujumla kuhusiana na masuala mazima ya hali ya hewa na tabia nchi kwa ujumla.
Baadhi ya waandishi, Fauzia Musa kutoka shirika la magazeti ya serikali Zanzibar, pamoja naye John Edward Kabamba ni mwandishi habari wa UN News na Tanzania Kids, wakapata nafasi ya kuelezea jinsi walivyopokea mafunzo hayo kwa siku ya kwanza kuhusiana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Kuna umuhimu wa waandishi kupatiwa mafunzo kama haya, kwani yanaenda kuwawezesha moja kwa moja kufanya kazi zao kwa weledi na ufanisi. Unapokuwa una uelewa wa jambo na wewe unakuwa na uwezo mkubwa wa kumuelewesha wa kumwelewesha mwananchi. Kwa hiyo mafunzo haya yataenda kutusaidia kuandika habari za mabadiliko ya tabia nchi kwa usahihi, kwa weledi na kuweza kuisaidia jamii kujua changamoto, athari zinazotokana na hali hiyo.
Kwenye session ya leo kiukweli, tumejadili mambo mengi ambayo yameonyesha kabisa uhalisia wa mabadiliko ya tabia nchi jinsi ambavyo yanavyoathiri ulimwengu, lakini pia kizazi cha sasa na kile kinachokuja. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo tulilolitazama na kwa siku hii ya leo ni kwamba ni lazima waandishi wa habari tuwe sehemu ya mchango mkubwa kuweza kuifahamisha jamii, kuhakikisha kwamba inapata taarifa sahihi kutoka kwenye mamlaka husika, lakini pia kwenye mashirika husika ambayo yanayotoa elimu hii ya masuala ya mabadiliko tabia nchi. Kwa mfano, tumekuwa na watu wa TMA ambao hii ni mamlaka ya kutoa taarifa zinazohusiana na masuala ya hali ya hewa Tanzania. Kwa hiyo ni lazima waandishi wa habari tujikite kuhakikisha kwamba tukihitaji kuelimisha jamii ni lazima tuweze kuwatafuta watu hawa na kuandika habari ambazo zinatoa mwanga zaidi na kuifahamisha jamii kuhusiana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa sasa, lakini pia na yale yajayo, matokeo ambayo yanayofuata baada pengine ya janga husika kutokea.
Mafunzo hayo ni ya siku 4 ambapo wakufunzi mbalimbali wametoa elimu kwa waandishi habari kuhusiana na maana ya hali ya hewa pamoja na maana ya mabadiliko ya tabia nchi.
Na wanahabari ambao tulikuwa tukifanya nao kazi kwa muda mrefu pia, nitaka pia nikumbushie kwamba now that mnajifunza mambo ya climate.
Nyingi sana za vijijini hazijapata nishati, ila kupitia kwa mfano labda hizi mini grids.
Na akasema kwamba does not remain constant. Kwa hiyo sio kwa sababu tu mvua imenyesha, hiyo ni climate change. Sio, climate change does not remain constant. Na
Hizi NDC hiyo ni sisi nafikiri mtakuwa mtapende, I hope, si ndio jamani? I hope tutawatiriti vizuri na nyie mtatupenda na sisi tutaendelea kuwapenda, ili tutakapokuwa tunatengeneza hizi NDC basi muje tuje pamoja tupeane nafasi kwamba hivi vikao vyetu na sisi tutakavyokuwa tunaenda na nyie mnakuja, si ndio? Kwa hiyo zitakuwa ni some of the platform. Zanzibar tuna a lot of hizo kwa hiyo hivyo tukiwa na vikao vyetu mnakuja na nyie mnakuwa kuweza kuuliza maswali.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka Mbezi Juu zilipo afisi za Kani Tanzania jijini Dar es Salaam, Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.